Moyo. Aliimba Vanessa Mdee na sauti yake nzuri kuwa moyo unanikosea. Haikuwa burudani ya kawaida. Vimane aliongea ujumbe mzito kwa lugha tamu. Dito katika ubora wake akausihi moyo wake usukume damu na sio vinginevyo. Kila msanii ameuimbia moyo kwa aina yake, lakini wote katika lengo moja. Hisia nzuri na mbaya huanzia moyoni. Ukipendwa na moyo utafurahi, ukichukiwa na moyo dunia inakuwa chungu. Moyo hauna akili wala macho, ila una maamuzi aina yake. Moyo huficha mengi magumu. Wapo watu wanacheka na kufurahi, lakini moyoni mwao wana majonzi. Wapo wapenzi wanaopendana, lakini mioyo yao imejaa usaliti. Ni moyo huo. Yupo mwanamke mrembo aliolewa kwenye jumba la kitajiri na kupewa kila kitu ndani, lakini moyoni anampenda mvuvi. Ni moyo huo. Yupo mwanaume anayemiliki pisikali, wana wanamsifia kwa chaguo zuri, lakini anachopitia moyoni ni zaidi ya jehanamu. Wapo wanaogopa kupendwa na kupenda, wakiogopa kurudia maumivu ya moyo waliyopata huko nyuma. Moyo ni kiungo kidogo mwilini kuliko kichwa, lakini usiombe moyo ukose amani. Wangapi wameumia moyo baada ya kusalitiwa na watu walioweka moyoni? Mara ngapi umecheka usoni na kuumia moyoni? Moyo ni zaidi ya kiungo. Ulinde moyo wako. Kuna muda utafika utagundua amani ya moyo ni zaidi ya kila kitu. Watu wenye amani ya moyo wanaishi maisha marefu kuliko wenye fedha. Usiuvunje moyo wa mtu mwingine. Chagua kuongea naye, wa kumpenda na kumpa siri za moyo wako. Moyo ukivunjika ni mwili umevunjika na umejipoteza mwenyewe. Kama mtu hayupo kwenye moyo wako, mwambie, asijeweka matarajio makubwa moyoni mwake, baadaye ukaumiza mtima wake. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotevu uiweke mbali nawe. Mimi ni Steve Champion.